Wikendi ndiyo hiyo imeweza na kufika. Ni siku ya Jumamosi, asubuhi ya leo, ambapo mpenzi mtazamaji, yani nina furaha tele kuweza kupatana nawe tena kwa asubuhi ya leo. Niko hapa ili kukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho yani mtumishi wa Mwenyezi Mungu hufika, hutuombea, yani uweza na kutupeana mbele za Mwenyezi Mungu, yani shughuli zetu za siku mbele ya Mwenyezi Mungu, uweza na kutuombea ili kwa mambo yoyote tukaweze kupatana pamoja naye akaweze na kutubariki. Yani utuombea mpaka hata na mahitaji yetu, mpaka hata yale mambo ambayo tunayapitia. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu yani hutuongezea nguvu kupitia hilo neno ambalo huwa anatufundisha, na hakika huwa ninaamini ya kwamba popote pale ulipo, hata na wewe huwa unahisi tu uwepo wa Mwenyezi Mungu, baraka zake, yani na unaona tu Mwenyezi Mungu akikutendea. Huwa ninaomba tu kila wakati uamini kwamba Mwenyezi Mungu anakutendea, na uamini kwamba ule ujumbe ambao watu tunaletewa kila asubuhi kupitia hiki kipindi ni ujumbe ambao yani unakupeleka mahali pengine, unakuinua, unakuweka kiwango kingine. Basi kwa asubuhi ya leo, karibia katika runinga yako ili tukaweze na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Kiuma iko Iveti Pastorate, maana yuko hapa tayari kabisa ili akaweze kutunyunyizia hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu.
Kwa siku ingine ya sita, ndugu zangu na dada zangu, nachukua fursa hii kuwakaribisha kwa siku ya leo ili tuweze kusemezana neno la Mungu. Na pamoja na hayo, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nami si jambo. Tutaweza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ni ya 10 na mstari tanzia wa 30, 25 mpaka 29, na hiyo neno nitaenda kuisoma. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Basi neno la Mungu linaendelea na tupate kuomba kwa ajili ya neno. Mungu mtakatifu, Mungu uishiaye milele, Mungu hapana mwingine ila wewe. Tunayo ni miungu himo katika dunia hii, ni ya kuisha. Wewe Mungu wa milele na milele, ndio tunaongea nawe kwa maombi, kwa neno. Basi naomba kukabidhi mtazamaji mikononi mwako akaweze kusikiliza yale ni mausia kutoka kwako, na endapo Mungu wetu ataweza atakungeuka kumbadilika kwa mienendo yake, tuweze kukushukuru pia nawe upate kumbariki. Nisaidie na uniongoze katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amen. Siku ya leo tutaenda kusemezana pamoja na ni kwa kujiuliza swali, na swali ndilo hili: tufanye nini ili tuwe na uzima wa milele? Hii swali inaenda sana sana Kwa watu ambao hawajaokoka. Lakini pia kuna wale wameokoka, wamerudi nyuma, na endapo watamrudia Mungu pia watakuwa wamejibu hii swali. Kwa hivyo ni swali tunapaswa kujiuliza, tufanye nini ili kamili tuwe na uzima wa milele? Tunaposema uzima wa milele, uzima wa milele ni nani? Ni nini? Uzima wa milele ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tufanye nini ili tuwe na Yesu kama uzima wa milele ndani ya mioyoni mwetu, mafikirani mwetu na katika kila jambo letu? Basi kukatokea mmoja kama vile tumesoma mwanatorati mmoja ambaye mwanasheria mmoja ambaye alikuja kumjaribu Yesu na akamuuliza, nifanye nini ili niwe na uzima wa milele? Na Yesu Kristo alikuwa anajua vizuri sana, yeye anajua. Basi hakumjibu, ndipo aliweza kumuuliza, tunasomaje katika Torati? Huyu mwanasheria akamjibu akisema, mpende Mungu wako. Na hakika alisindisha akasema, kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Akamjibu. Na pia akazidi kumuuliza, na mpende jirani yako. Na akamuuliza, jirani yangu ni nani? Basi tumesoma pamoja na wewe kweli wakati huu na siku ya leo, tunapojiuliza uzima wa milele ni nani, na tumejibu ni Yesu Kristo. Wewe umepata huo uzima wa milele? Na endapo umepata uzima wa milele, na huo ni kupitia wokovu, ule wakati uliokoka, kweli unatuambia uko na uzima wa milele, ni ukweli. Lakini kuna jambo moja ningependa kuuliza, unampenda Mungu wako? Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa 18, Yesu Kristo alipokuwa akiwatokea wanafunzi wake, aliwapata wameacha ile neno na maombi na wameenda sasa kutafuta samaki. Alipoenda akapata wajapata kitu, lakini kuna swali moja alipouliza, sita weza kusema hayo maandiko yote, lakini kuna swali moja aliuliza Yohana alimuuliza Yohana, unanipenda kuliko hawa? Na kando yake kulikuwa samaki, na kando yake kulikuwa na hawa wanafunzi wengine. Unanipenda kuliko hawa? Yohana akajibu akasema, ninakupenda. Basi turudi katika lengo yetu. Wewe ambaye unao uzima wa milele, unampenda Mungu wako kwa roho yako yote? Swali ndilo hilo. Na ikiwa ni mimi ninampenda kwa roho yangu yote. Tunapoongea upendo, upendo ni wa aina nyingi, na unaweza penda hata vitu nyingi, lakini unampenda Mungu wako kwa roho yako yote. Kwa roho tumeongea hapo awali, tukaona ya kwamba ili mtu awe ameokoka ni lazima amkaribishe Yesu ndani ya moyo wake, ambaye hapa tumeona Yesu ndiye uzima wa milele. Kwa hivyo ndio mkaribishe huyo ambaye ni uzima wa milele moyoni mwako, na atakapokuja pale, hakika utapaswa kutoa yale mambo yatatoka ndani yako, ndio yanaonyesha unampenda Mungu au haumpendi. Kwa maana ni kusanyiko rohoni, ni kusanyiko ya mambo ambayo ni mazuri na ni mabaya. Mbona kumeandikwa mpende na moyo wako wote? Haikuandikwa mpende kwa moyo wako, lakini kwa moyo wako wote.
Inamaanisha kuna wale wanampenda kwa moyo wao, na wakimpenda huyu Yesu Kristo, pia kuna mambo mengine ya duniani wanayapenda, na Yesu hataki hayo ya dunia, wanayaweka mbele. Kwa mfano, ningependa kutoa mfano. Kuna mama mmoja alikuwa mahali na alikuwa mgonjwa, na wakati ule alikuwa anaumwa sana, alikuwa analia, na badala ya kumlilia Mungu alikuwa analilia, "Oi Joshua, Joshua ninakufa, oi ninakufa." Angelilia nani kama angeulizwa? Angemlilia Mungu, kwa maana Mungu ndiye anamponya. Kwa hivyo inamaanisha anaweka Joshua moyoni mwake kuliko kumweka Mungu. Huo ndio mfano wangu natoa nikisema ya kwamba unapaswa kumpenda. Jambo la kwanza na kwanza kabisa, umuweke Mungu moyoni mwako na umuweke akiwa wa mbele. Usimuweke kwa kava ya kitabu, muweke mbele, na uwe tu unanena na huyo Mungu na huyo Yesu na Roho wa Mungu. Kwa hivyo uhakikishe moyoni mwako Yesu ndiye mbele, na hakika ikiwa ni neno ndio inafuata, na yale mambo mengine ndio ya tatu, na ikiwa ni mume ama watoto, kwa maana hata hapo huwa inashangaza. Unaona akina mama, mume wake amekuja, oh, anasema pasa, si unajua baba watoto anakuja leo, wewe nielewe. Hata kuelewa, kwa maana umemuweka mume wako moyoni mwako, badala ya kumweka Mungu, muweke Mungu hapo rohoni mwako, na inafuata kwa moyo. Sasa moyo ndio in total kwa mwili wa mtu. Moyo ni kila kitu hicho kiko hapo ndani. Kwa hivyo completely moyoni mwako ni hicho kinapendwa na mwili na watu wengine wanayaweka yale mambo yanawafurahisha. Wanaweka moyoni mwao yale yanawapendeza. Nikitoa mifano ya wanarika, na wanarika sitaomba msamaha, maanake utaweza kumuona akiwa pale nyumbani, na ikiwa anatumwa na mamake afanye jambo fulani, na kuna ahadi ameweka mahali, that is date, ameweka na kijana mwingine, hata uweza kusikiliza haya maneno ya mamake, manake moyoni mwake kuna yale ameweka na kuna yale anataka kutimiza. Kwa hivyo mweke Mungu moyoni mwako na uhakikishe ni yeye ametawala moyo wako, na pia ametawala hata pia roho yako. Basi Biblia inasema umpende kwa nguvu zako zote. Utaweza ona watu wakitumia nguvu nyingi sana kufanya mambo yale ambayo hayapendezi. Jambo nikitoa mfano, unaweza ona watu wakipigana vita na mtu anatumia nguvu nyingi sana kupiga yule mwingine mpaka anamuua. Ametumia hizo nguvu zake zote kupiga mtu wa Mungu, na ambao ni jambo alipendezi. Kwa hivyo hizo nguvu, Biblia inasema ya kwamba heri utumie nguvu zako. Sasa ukimuimbia Mungu mpaka unatoa jasho, umetumia nguvu zako kwa ile kazi mzuri ya Mungu. Kwa hivyo tumia nguvu zako, enda hapo kanisani, fanya kazi kwa mikono yako, fanya kazi nyumbani, toa mazao na toa hata nafaka zako upeleke kanisani. Umetumia nguvu zako kumpendeza Mungu, maana yake unapaswa kumpendeza kwa nguvu zako zote. Nikimalizia, akili ndiyo mambo yote, ya kwamba umpende Mungu kwa akili zako zote. Mtu anaona na akiona hiyo message inatumwa moyoni, kutoka moyoni inaenda katika akili yake, akili inaamua nitafanya nini. Kwa hivyo watu wengi sana wanatumia akili zao vibaya. Mwili unamwambia, anapatwa na desires, na mwili unamwambia Kunywa pombe, enda uvute bangi, enda ufanye hii na hii, na ni jambo ambao ni baya, imetoka kwa akili yake. Tafadhali akili yako itumie kwa kazi ya Mungu, umpende, uhakikishe umempenda Mungu kwa akili yako yote. Na mwisho kabisa Biblia inasema pia umpende hata jirani yako. Ingawaje tulikuwa tunaeleza upendo wa Mungu wetu kwa roho, kwa moyo na kwa nguvu na akili, sasa mpende jirani yako, maanake huyo ni mtu wa Mungu. Kumpenda jirani umempenda Mungu. Kwa hivyo wewe unampenda jirani yako, na jirani yako ni nani? Jirani yako ni mtu ambaye yuko na hitaji ama shida, na utakapotoka umsaidie ama ushiriki pamoja naye, sasa umependa jirani na umekuwa jirani mwema. Kwa hiyo hiyo ni neno la Mungu la upendo, na hayo yote ukiyafanya yanasuluhisha ya kwamba wewe umekuwa na uzima wa milele. Maanake hicho ndicho kiliweza kumfanya Yesu Kristo aje duniani kwa ajili ya upendo wake. Kutoka moyoni alijitoa, kwa moyo wake akajitoa, kwa nguvu zake yeye mwenyewe akajitoa kuhubiri, kutuhubiria mpaka wokovu. Na mwisho alikuwa anatumia pia akili zake. Kwa hivyo kwa ujumla tujaribu sana tutafute uzima wa milele na tutimize haya mambo yote, tutakuwa tumetafuta uzima wa milele, tutakuwa tumemuona Yesu, na huyu Yesu ataweza kutushika mkono na hatimaye hakika tutamuona juu mbinguni. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mungu Baba uishiaye milele, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi. Ni kwa maana sisi hatuna Jehova mwingine, ni wewe Mungu Baba mwenye enzi. Basi asante ni kwa ajili ya neno lako. Neno la upendo ni ngumu sana. Kukupenda hata kumekuwa kugumu sana, na ni wewe tu unaweza kutusaidia. Mioyo yetu na roho zetu hakika zinajaa mambo mabaya. Unao uwezo wa kutoa na kuweka yale mazuri. Tusaidie na yakatendeke mapenzi yako hapa duniani kama uko mbinguni. Na endapo tutaona hakika wale ambao hawajaokoka wakiokoka, wakipokea uzima wa milele ambao ni Yesu Kristo, tutakushukuru. Wale wameokoka, Mungu Baba, wamekuacha na njia nyingi, upendo wao umewafungukia, wasaidie, upendo wao warudie, na hakika kwa mioyo yao na kwa roho zao, Mungu wetu, na yale mengine tumetaja yakitimia, uweze kuwaona watoto wako na watumishi wako. Bariki kila mtazamaji katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen.
Tufanye nini ili tuwe na uzima wa milele? Tufanye nini? Hapa Yesu akaweza na kusema ya kwamba mpende na moyo wako wote na nguvu zako zote, akili yako yote iwe pale pale kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mpende na kila kitu chako chote, mwili wako wote. Tia bidii katika kumpenda Mwenyezi Mungu moyo wako wote. Unaweza sema nimefanya haya na yale, nimemtumikia kwa muda huu, nimeweza na kukaa katika hili kanisa kwa muda kama huu, yani kwa miaka na miaka, nimeweza na kutoa nikafanya hivi na vile. Nikatoa nikafanya hivi na vile, lakini mwishowe akaweza na kuambiwa ya kwamba mpende jirani yako. Jirani yako, yani tunaweza sema ni yule tu ako na shida, anahitaji usaidizi wako. Wengine tukiwaona, tunaona tu watu ambao hawajielewi. Tunaona watu ambao hatuwezi tukakaribiana na wao. Tunaona ya kwamba hao yani ni klasi ingine, si wa klasi yetu.
Lakini unajua ya kwamba unajinyima baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hayo matendo mengine ambayo wewe unayatenda. Upendi jirani yako, hata muongeleshi, hata afike kwako. Huyo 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 kwa nyumba yangu hawezi akakanyanga. Ni tu nikiwa ndani. Maana yeye yani unamuona tu ni maskini, hamwezi mkatoshana. Lakini mbele za Mwenyezi Mungu, we tenda mema. Mjali huyo ambaye unamuona, mpende zaidi, maana ukimpenda utamtendea mema. Ukimpenda utakuwa wa baraka kwake. Ukimpenda hautaweza na kumuona ya kwamba hastahili kamwe. Unaweza muona ya kwamba hastahili, lakini Mwenyezi Mungu anamuona anastahili kabisa. Muheshimu hata kama ako katika hali gani, muheshimu tu. Hata yeye ni binadamu kama wewe. Penda Mwenyezi Mungu kupitia yoyote, na hakika ufalme wake tutaweza na kuurithi, ufalme wake tutaweza na kuona. Ninakutakia siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe katika kila shughuli. Mungu awe pamoja nawe na Mungu akutie nguvu. Na pia wale ambao ndugu zetu, dada zetu, mnajiandaa ili mkaweze na kwenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu atembee pamoja nanyi. Shalom.